Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona kila siku nimekuwa wa kulia? Au mapenzi yana wenyewe? Ila hapana. Mbona kila kitu nimempa, lakini amenilipa haya maumivu. Kwani kosa langu mimi liko wapi?
Chineke oh, I swear I love more. I love you more, oh oh oh. Ndaziko ukundwa na benshisha. Uri muri kompe.
Au mimi sistahili kupendwa? Mungu wangu, nimekuwa nikiambiwa mapenzi ni ya wawili. Sasa mbona mimi nateseka peke yangu? Huyo wa kwangu yuko wapi?
Grace, shida nini? Mbona kama uko hapa peke yako una mawazo mengi sana? Shida nini?
Tina, acha tu. Tia hanitaki tena. Amenifukuza kama mbwa. Eti hana hisia na mimi tena, Tina.
Kwani Grace, unalia kwa sababu ya mwanaume kama T? Kwani shida nini mpaka kuache?
Ilikuwa hivi. Baby, samahani kwa kuita ghafla. Ya, kuna kitu nataka unisaidie kama hutojali.
Shida gani baby?
Baby. Ya, baby, unajua wewe ni mzuri. Alafu baby, naomba uniangalie basi kidogo. Kama vile tunafanana. Mm? Nataka unisaidie kwa 50.
Nataka usichukishe nini?
Baby, si unajua shida za wanawake.
Haya ni macho yangu ama ni ndoto? Grace? Grace, unafanya kitu gani hapa?
Ah?
Nakuuliza wewe, huyu ni mtu gani kwako?
Ah.
Sasa najua nini?
Unajua
Naambia huyu ni nani kwako?
Kijana wewe ni nani? Na huyu Grace nani kwako wewe? Eh? Nani kwako Grace?
Asongee na wewe fala. Naongea na huyu hapa.
Huyu nani kwako? Huyu nani kwako? Oi.
Nitakwambia kila kitu.
Mimi nataka uniambie mbele yake hapa ni nani kwako? Maana sielewi kitu gani. Kitu gani kinachoendelea hapa?
Huyu mimi simjui.
Humjui kweli? Mwenye humjui analeta fujo za hivi kwetu tumekaa. Ni kwa hiyo ni msazi huyu au?
Sijui kilichomleta hapo kweli. Babe, huyu kijana ananitakaga ila mimi simtaki. Naomba uniamini mpenzi wangu.
Kwa nini aje?
Umeniumiza sana. Nakushukuru.
Ujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa naye kupenda. Nishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kweli. Licha ukosesha amani uko na sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini, ukiniacha nitabebwa kaburini. Nachokuomba baby basi niamini, oh, niamini. Si unajua
Ndo kilichotokea.
Sasa ndugu yangu, huyu jamaa mwana siku mbili afiki kazini. Hivi kweli unamuelewa? Eh? Yaani jamaa sijui anahisi nini. Hivi anadhani kama hii kazi ni ya baba yake, ni ya mama yake? Siku mbili afiki kazini kweli?
Da, mzee, kitu ambacho unatakiwa kujua, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti yani. Wewe ukitaka kuwa katika mapenzi sana, kazi huwezi ukaiweza mwanangu. Sasa jamaa yangu mapenzi yangu yameelemea. Sasa mimi ya leo kuja kutokea kama kuja kazini hivi, yani mimi inaniuma sana. Na hichi kitu lazima nitamwambia nacho kwa sababu gani? Mimi wakimfukuza huyu jamaa hapa kazini, na huyu jamaa ndio mtetezi wangu, ni kama bro, unaelewa? Ni kama bro, kwa sababu ananishauri vitu vingi sana. Sasa mimi ikitokea umfukuza kazini, ushauri mwingi sitakuwa naupata. Kwa sababu gani? Na mimi hivi nataka nioe kweli, alafu mshauri wangu kwa ni yeye, lakini simuelewi kama shida ni nini.
Lakini Grace, mbona mimi naona kama Millard ni handsome sana. Tena ni mwanaume mwenye kona hela zake na mnaendana. Kwa nini umlilie? Basi! Grace!
Mzee, kumbe ni hivyo. Sasa inawezekanaje mtu anaunganisha mapenzi na kazi? Eh? Yaani kazi mzee na mapenzi haviendani. Sema tu yeye anashindwa kuelewa. Sasa kwa hiyo saa kazi yake, kwa sababu gisi ninavyomjua maujaa wetu hapa, akisikia siku mbili afiki kazini, mzee ni hatari. Sidhani kabisa kama atamuelewa yeye. Hapana, inatakiwa sasa wewe mpe ushauri kama jamaa yako. Na ndio hivyo mzee.
Da, mzee ni noma mzee. Lakini kitu nitakachokuomba mwamba, naomba tumwekee siri jamaa. Si unajua ni kama mfanyakazi mwenzetu, inabidi tumfichie siri. Naomba asitokee mtu yeyote kwenda kumwambia kama bosi kama jamaa twende kazini. Kwa sababu siku mbili ni nyingi. Na hata ikiwa ni kazi yako wewe, ukisikia mtu siku mbili tu atundi kazini kwako, lazima utamind.
Nakwambia maneno kama hayo unanitukana mimi.
Naomba uondoke.
Asante sana, ungali utayakumbuka maneno yangu.
Ujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa naye kupenda.
Sikujua kama wewe ni mnafiki hivi.
Nishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kweli. Licha ukosesha amani uko na sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini, ukiniacha Nachokuomba baby basi niamini, oh, niamini. Si unajua.